Yes, my guys. Kuna kitu imekuwa ikisumbua watu wengi hapa sana. Mtu uko na namba ya mtu, sometimes hamuongei, na mwingine kazi yenu ni kuview tu status. Mbona ukuwe na namba ya mtu kama hamuongei na yeye, kazi yako ni kuview status? Si afadhali utupe hiyo namba? Unakaa na namba ya mtu akusaidii, uone manukato kwa hiyo namba. Sasa maana yake ni kukaa na namba ya mtu mwenye akusaidii ni nini? Watu, kama uko na namba ya mtu, kama huyu mtu mwenyewe akusaidii ama wewe umsaidii, delete. Haja gani ya kukaa na namba za watu mingi, namba zenyewe hazikusaidii ama wewe mwenyewe huwasaidii? Haja nini? Kuwa na namba tatu zenye zinaweza kusaidia ama wewe mwenyewe unaweza wasaidia. Sio ati unakusanya namba zote dunia mzima, umejaza hapo tu, WhatsApp umejaza kila mahali. Eh? Hata wewe mwenyewe usaidia watu hawakusaidii, uko hapo tu na namba za watu tu unaendelea kujaza tu. Kuchati tu. Kuchati tu because uko na wifi, uko na nini? My friend, usikuwe na pressure mingi sana. Kuwa na namba moja mbili zenye zinakusaidia. Si ati uko na namba hapo zote umejaza tu hapo ni kuchati tu, ma WhatsApp kila wapi, kuchati, kujuliana salamu. Nowadays watu hawakuli salamu, my friend. Kuwa na namba unasaidia mtu ama anakusaidia. Kama hamsaidiani, delete. Hmm? Haja gani unakuwa na namba ya mtu umsaidii? Hmm? Kazi yako ni kuview tu status, kuview tu, kuview tu. Uona ameweka nini, amefanya nini. Hiyo ni nini? Hiyo ni upuzi. Hmm? Hii ni kufollow mtu anaendelea nini, ameenda wapi nini? Hapana, wachana nayo. Hmm? Kuwa na namba ile mtu unamsaidia ama anakusaidia ama mnasaidiana mawaidha ama mnajuliana hali. Sio tu kukaa tu na namba tu ya za watu uko hapo tu. Kazi yako ni kusave tu. Hata mnaharibu masimu. Sio na simu ni kazi yake ni kubeba manamba. Namba zenye hata zikusaidii. Hmm? Kaa na namba moja mbili tatu zitakusaidia. Hmm? Unapata hapa li mwanaume liko hapo tu na mandevu. Eh? Na manywele zake liko hapo. Namba tu si linabeba tu. Sasa hiyo ni nini? Eh? Namba za madem tu, namba za madem tu. Mademu sasa watakuchukua watakusaidia nini bana? Mwanamke ako hapa namba za wanaume, namba za wanaume amebeba kama dunia mzima. Kama ni upendo, wewe uko na roho moja na huyu ako na roho moja. Unaweza aje kusema kuambia watu eti unampenda, unapenda, penda mtu mmoja bana. Wachana hii mambo ya upuzi, uko hapa saa kidogo uko kwa huyu, saa kidogo uko kwa huyu. Kama umeamua ni mapenzi, chukua mtu mmoja mwenye umeona amekufaa ama your crush, enda na yeye. Wacha kudanganya wasichana hapa eti oh, mimi napenda huyu. Ehe. Saa kidogo ukitoka kwa huyu unaenda kwa huyu. Sasa mmekuwa tu kama wanawake msene msene. Hmm? Ikiwa umependa mtu, concentrate kwa huyu mtu. Mpe time yake. Hmm? Si eti uko hapa saa kidogo ukimwona yuko online ukakimbia kwa huyu. Eh? Eh? Kama umeamua tu ni kufall in love, fall in love ya ukweli. Acha kusema ati uko kwa huyu, saa kidogo uko kwa huyu. Sasa umekuwa tu ni kukulia tu, kukulia tu. Na wasichana chanukeni. Kumegoruka bana. Hii mambo ya kusema eti umependa mtu na uone huyu mtu kama anakusaidia, wacha nayo. Unakaa na mtu mna fall tu love one year, huyu mtu hajai kusaidia, anaendelea kukutumia tu, umekuwa kama dustbin. Kama mtu akusaidii, wachana naye, block. Ya nini unakaa na mtu akusaidii? Sasa hii uchumi imeharibika. Kaa na mtu anakusaidia, sio eti kukaa tu kwa mtu tu love tu. Sio love, sio love utakula. Eh? Love unakula love ama unafanya nini love? Eh, eti ni upendo, upendo gani? Hmm? Mtu hata akununulia hata Always, akununulia hata band, akununulia hata kitu chochote. Eti ni upendo, upendo gani, my friend? Eh? Mtu mwenye anakusupport unaweza sambia. Sio eti unaambia tu mtu eti ni upendo, upendo gani? Mtu mwenyewe hajawahi kusaidia kitu,